Ni kiu ya kila kijana kutambulisha mahusiano. Ni kiu ya kila kijana kurasimisha mahusiano yake pale ambapo anakuwa kwenye mahusiano. Ni jambo zuri sana kuweza kutambulisha mahusiano yako yakaweza kujulikana rasmi kwa ndugu, jamaa, marafiki na pengine hata wazazi. Lakini jambo hili lisipofanyika kwa umakini, wakati mwingine huwa linaleta hatari sana, hasa kama litaenda kwa haraka kama mahusiano hayajakomaa. Na leo hii basi tutakwenda kuangalia kwa umakini kabisa madhara yanayoweza kujitokeza endapo mahusiano yatarasimishwa au yatatambulishwa kabla hayajakomaa. Naitwa Simon Sogodi, twende pamoja. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kujua ni kwamba kutambulisha mahusiano ni kiu ya kila mmoja, kwa sababu inaleta uhakika, inaleta usalama, inaonyesha ni jinsi gani ambavyo wenza wana malengo, wanatamani kufika katika mahali fulani kwenye mahusiano yao. Ni inaonyesha kujidhatiti, inaonyesha nia, inaonyesha uwekezaji ambao umefanyika, basi kuna mahali ambapo unaelekea. Lakini pamoja na kwamba ni kweli kabisa jambo hili ni muhimu sana kuweza kufanyika kwenye mahusiano, lakini ni jambo ambalo lina hatari sana, kwa sababu wakati mwingine vijana wamekuwa wamejikuta kwamba wanafanya haraka na mwisho wa siku wanaingia kwenye shida, kwa sababu mahusiano hayo yalikuwa hayajafikia katika hatua ya kuweza kutambulishwa moja kwa moja. Na leo tutaenda kuangalia kwanza sababu ambazo zinasababisha watu wanatambulisha mahusiano yao mapema kabla hayajakomaa. Ni vitu gani hasa ambazo huwa ni msukumo? Ni vitu gani ambavyo huwa ni msukumo watu kutambulisha mahusiano yao kabla hayajakomaa? Kitu cha kwanza ni msukumo wa nje. Msukumo wa nje namaanisha ndugu, namaanisha marafiki, namaanisha wakati mwingine maeksi au wakati mwingine ni watu ambao wanakulea, inawezekana ni mababa wa kiroho na watu wa aina hiyo. Na huu msukumo wa nje huwa unatokana na sababu mbalimbali. Yawezekana ndugu zako, wakati mwingine ni mzazi, yawezekana ni baba, yawezekana ni mama, anakuhamasisha kwamba kijana oa au binti olewa. Kwa hiyo wakati muda unazidi kwenda, unajikuta kama kijana unafanya maamuzi ambayo kimsingi bado haukuwa tayari. Kimsingi ulikuwa bado kuna vitu fulani ambavyo unatakiwa uviweke sawa, lakini kwa sababu ya ule msukumo, ile nguvu ambayo inatoka nje kwa ajili ya kuwaridhisha hawa watu, unajikuta umeshafanya maamuzi, lakini mwisho wa siku yanaweza yakaleta shida. Wakati mwingine ni marafiki pia, ukitazama watu ambao umesoma nao, ukitazama watu ambao unasali nao, ukitazama ile kampani yote, unakuta inawezekana wenzio wameshaoa au inawezekana kama ni binti wenzio wameshaolewa. Lakini pia wakati mwingine ma ex wamekuwa wakati mwingine ni chachu pia ya watu kufanya maamuzi ya kutambulisha mahusiano kwa haraka. Mtu anafanya hayo maamuzi kwa sababu tu anataka amkomoe ex wake. Mtu anafanya hayo maamuzi ili aonekane na yeye hateseki kwenye mahusiano. Mtu anafanya hayo maamuzi ili tu ex wake aweze kuona ni kwa jinsi gani sasa hateseki hata baada ya kuachana kwenye mahusiano yale ya kwanza. Lakini mambo haya yanaweza yakaleta shida. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza, msukumo wa nje. Lakini jambo lingine ni haraka za kuoa au kuolewa. Na hii wakati mwingine inasababishwa na hofu ya kuto kujiamini. Mtu anahisi kama atapoteza mwenza wake. Mtu anahisi kwamba asipotambulishwa kuna namna fulani inawezekana anachezewa. Kwa hiyo anakuwa na ile haraka, analashi, anatamani afanye vitu mapema mapema, afanye vitu faster faster ili mambo yaweze kueleweka, lakini mwisho wa siku anaweza akajikuta yupo kwenye shida. Na hili ni jambo ambalo linasababisha hasa na kukosa utulivu wa ndani. Kukosa utulivu wa ndani, mtu anakuwa na mwemko mkali sana, anakuwa na haraka haraka nyingi. Kwa hiyo anapeleka vitu mapema, anavipeleka vitu haraka haraka, anashindwa kuwa na imani na mwenza wake, anahisi kama huyo mtu anaweza akamwacha. Na wakati mwingine hasa kama huyo mtu anaona kama ni mtu ambaye anamfaa katika vigezo vyake vile, anaona kwamba ni mtu ambaye sasa wanaweza wakafanya maisha, anaona kabisa ni mtu ambaye ameteka hisia zake, kwa anatamani kwamba aweze kufanya hayo maamuzi ya haraka, lakini ni hatari bado, kwa sababu kama ikiwa ni mfumo wa kihisia ndio unafanya kazi, mahusiano hayajakomaa, bado ni hatari kuweza kuyarasimisha pengine kwa ndugu, kwa wazazi na watu wengine wote ambao wanapaswa kujua mahusiano yako. Lakini jambo lingine linalosababisha watu wanakuwa na haraka sana kwenye haya maswala ni kwamba wakati mwingine unawezekana mtu ameachwa, mtu ameumizwa, kwa hiyo anatafuta usalama, anatafuta ulinzi, anatafuta ile tunasema comfortability kwamba na yeye aweze kukaa sawa. Kwa hiyo ili aweze kuidhinisha hilo, maanake anatengeneza mazingira ya kuweza kutambulishwa haraka au kutambulisha haraka kama ni mwanaume wakati mwingine.
Lakini jambo lingine la tatu ambalo nitakueleza leo linalosababisha watu kutambulisha mahusiano yao kabla hayajakomaa ni hiki hapa, ambacho ni kuficha madhaifu au kuficha hatari fulani. Na hii nimeona vijana wengi sana ambao kimsingi wameingia kwenye mahusiano, wametambulisha mahusiano haraka haraka kwa wahusika, kama ni ndugu, kama ni wazazi, lakini kumbe mtu anafanya hivyo haraka haraka, mahusiano tu ndo umeanza tayari ameshakutamkia kwamba nakuoa, mahusiano tu ndo yameanza, mtu kama ni binti analalamika, anataka tayari umuoe. Sasa hii mara nyingi sana kuna kitu ambacho huwa kimefichwa, kuna kitu ambacho anakuwa amekiweka nyuma ya pazia usiweze kugundua, na huwa ni vitu vingi. Wakati mwingine huwa ni changamoto za kitabia, wakati mwingine mtu anaficha kwa sababu ana sifa fulani kama uvivu, ana sifa fulani kama hasira, ana sifa za kizembe, kwa hiyo hataki mgundue haraka haraka, anajitahidi kufanya vitu fulani hivi faster faster ili angalau uweze kuingia naye haraka, kwa sababu ukimgundua yawezekana ameshakaa kwenye mahusiano kwa muda fulani, ameshakaa kwenye mahusiano na wenza ambao wamepita, kwa bahati mbaya walimwacha. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho unatakiwa kuweza kuwa nacho makini sana, ambapo unaingia kwenye mahusiano, mtu asije akakutambulisha haraka haraka, mtu asije akaenda na wewe haraka haraka. Wengine wanafanya hivyo kwa sababu wanajua wanaficha kwamba wengine wanakuwa na magonjwa. Kuna kesi za kutosha, watu walilashi, watu walienda faster faster, alafu mwisho wa siku wanakuja kugundua kumbe kuna mwenza mmojawapo ambaye alikuwa anaficha kwa sababu pengine ana ugonjwa fulani na hakutaka kusema. Kwa hiyo hayo ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akatamani kufanya hayo maamuzi ya haraka haraka. Wakati mwingine historia za nyuma, mtu akiangalia kila mahusiano ambayo anaenda, kila mahusiano ambayo anafanya hayaendi, kila mahusiano ambayo anaingia hayafiki mwisho. Kwa hiyo anaamua kuweza kufanya maamuzi ya namna hiyo ili tu aweze kujihakikishia usalama wake. Lakini sababu ya tano ambayo nitaisema kwa siku ya leo na itakuwa ya mwisho ni kwamba ni mwemko mkali wa kimapenzi. Wakati wa mwanzo kabisa mahusiano ya kimapenzi huwa yanabebwa na msisimko mkali sana, huwa yanabebwa na nguvu kubwa ya kihisia. Kwa endapo mtu akishindwa kutambua kwamba ni hisia za kimapenzi akaenda nazo haraka haraka, anaweza akajikuta ameshaingia kwenye shida kubwa. Na mara nyingi sana katika ngazi hii mtu hawezi kusikia chochote, hawezi kushauriwa chochote, hata kama yuko katika mahusiano ambayo sio sahihi, akishauriwa kama na marafiki, akishauriwa kama na ndugu, akishauriwa na mzazi wake, hawezi kusikia chochote. Kwa sababu nini? Kinachopiga kelele ndani yake inakuwa ni habari za kihisia. Yes, najua umeweza kupata vitu vingi sana kuhusiana na sababu ambazo zinasababisha mtu aweze kutambulisha mahusiano kwa haraka. Na inawezekana tayari unapata picha halisi, inawezekana umewahi kupitia, inawezekana rafiki yako amewahi kupitia, inawezekana ni ndugu yako wa karibu amewahi kupitia, na sababu hizo ambazo nimezisema kabisa yawezekana zilichangia katika yeye au wewe mwenyewe kuweza kuingia kwenye mahusiano haraka. Lakini kwa nini mwalimu ameamua kusema hiki? Kuna vitu ambavyo visipozingatiwa huwa vinaleta madhara. Basi tutazame angalau kwa ufupi kuweza kujua ni madhara gani ambayo yanaweza yakasababisha endapo utatambulisha mahusiano yako kwa haraka hata kama hauna utulivu. Jambo la kwanza, mara nyingi sana mahusiano ya namna hii inakuwa ni ngumu sana kuyavunja. Kwa hiyo hata kama mtu amegundua kwamba mahusiano yake sio sahihi, anashindwa kuyavunja. Kwa nini anashindwa kuyavunja? Kwa sababu anaogopa aibu, anaogopa kuchekwa. Ameshatambulisha marafiki zake, ameshatambulisha pengine kwa mchungaji, ameshatambulisha kwa familia yake, wakati mwingine kashavalishwa au kavalisha na pete ya uchumba, lakini ghafla anakuja kugundua kwamba alikurupuka. Ndani yake hisia zinakatika, anakuja anagundua kwamba oh, hii njia sio sahihi, au anakuja anagundua tabia ambazo yeye kwenye maisha yake hataweza kuzivumilia mbeleni, lakini mwisho wa siku ameshafanya maamuzi ya kutambulisha. Kwa kile kitendo cha kutambulisha, ile identity, ule utambulisho ambao anakuwa ameshaufanya, inampelekea kwamba anakuwa ni mtu mgumu sana kuweza kuvunja mahusiano tena. Na mara nyingi sasa mtu anakuwa anajiuliza maswali, watanionaje, watanichukuliaje? Na sio rahisi mtu kuweza kujishusha, sio rahisi mtu kuweza kukubali kwamba ni kweli nilienda hivi, lakini mwisho wa siku nipo tayari kuyapokea matokeo kama namna ambavyo nilikosea niweze kurekebisha. Wengi sana wanaamua kukomaa nayo hata kama wanajua kwamba walikosea. Na Sababu ya pili au madhara ya pili ni kupata hasara kubwa sana, hasara kubwa sana za kimwili, za kiuchumi na hata kihisia. Kwa nini? Kwa sababu mahusiano yoyote ndani yake yanaambatana na uwekezaji. Huo uwekezaji siku zote ukifanyika alafu mahusiano yakavunjika, huwa kuna maumivu fulani lazima yatokee. Watu wanawekeza fedha kwenye mahusiano, watu wanawekeza hisia kwenye mahusiano, watu wanawekeza muda kwenye mahusiano. Kwa hiyo haya yote yanasababisha connection fulani ambayo kuja kuivunja sio kitu chepesi, ni hasara kubwa sana, na maumivu hayo sio rahisi pia kuweza kuyakubali. Kwa hiyo mara nyingi sasa watu wa namna hii wanabaki kuendelea kupambana na mahusiano ambayo kimsingi wanajua kabisa njia wamekosea, lakini wanaendelea kupambana nayo kwa sababu wanaogopa ule uwekezaji ambao wameufanya, wanaogopa kuanza upya. Muda wanahisi kama umeenda kuanza upya, wanaogopa. Wanahisi ile fedha ambayo wameiwekeza pale itakuwa ni ngumu sana kuirudisha. Kwa wanaamua kujikongoja hivyo hivyo, wanaamua kupambana hivyo hivyo. Lakini jambo lingine ni kuua maono au kusudi la maisha yako, na hii ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana, kwa sababu ya kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, kutambulisha mahusiano haraka haraka. Mtu anaua kabisa maono yake, anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye hawakuwahi hata kujadiliana kwa kina kuhusiana na malengo ya maisha yao, hawakuwahi kukaa kwa kina kujadiliana kuhusu kusudi la maisha yao. Mwisho wa siku vitu vinaharibika kabisa, na ni kitu ambacho ni hatari sana kuishi nje ya kusudi. Kusudi ndilo kitu ambacho tumeumbiwa kuweza kukifanya. Kusudi ndilo kitu ambacho tumekuja hapa duniani kuishi, yani tumekuja kufanya hicho kitu fulani ambacho usipofanya hata maisha yako yanakuwa yanakosa amani. Inawezekana una kipaji fulani, inawezekana una kazi fulani, lakini kuingia kwenye mahusiano na mtu asiye sahihi, hicho kitu manake kitakwenda kufa. Kwa watu wengi wamepata hasara, wanaishi nje na kusudi la Mungu, wanaishi nje na kusudi ya kile kitu ambacho wameumbiwa kufanya kwenye maisha. Wamepata hasara, walikuwa na biashara lakini zimekufa. Wengine walikuwa wana vipaji fulani, wanamtumikia Mungu katika maeneo fulani, lakini vimekufa. Wamejikuta wanaingia kwenye hasara kubwa ya vile vitu ambavyo walitakiwa kuvifanya kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanaishi kabisa nje na malengo yao. Na nikusihi tu kwamba kama vitu hivi ambavyo nimevisema ni vitu ambavyo yawezekana umewahi kuexperience, yawezekana ni rafiki yako ambaye amewahi kupitia vitu vya namna hii, au pia yawezekana wakati huu unafanya maamuzi ya haraka ambayo nimetoka kuyafanya na umegundua kabisa kwamba ni vitu fulani ambavyo vinaweza vikakupa shida kwenye maisha yako. Niweze tu kushauri kwamba jipe muda kwanza. Kama upo kwenye mahusiano, msikimbie haraka haraka kwenda kwenye hatua zinazofuata. Jipeni muda, hakikisheni kwamba mmejitafakari kwa kina, mnajua kwamba ni wapi ambapo mnaelekea na mna nia moja kwamba mnataka kufika katika hayo mahusiano. Lakini ni rahisi sana kuvunja mahusiano ambayo hayajulikani kuliko kuvunja mahusiano ambayo yamerasimishwa. Kwa hiyo nikushauri sana usiende haraka. Gharama ya kuvunja mahusiano ambayo mnayafahamu nyewe wawili tu ni rahisi sana, lakini kuvunja mahusiano ambayo yameshafika katika namna wazazi wanafahamiana au marafiki au ndugu wa karibu wanafahamiana, wakati mwingine inaweza isiwe rahisi kiasi hicho. Na watu wengi sana wanajua hawapo kwenye mahusiano sahihi, lakini wanashindwa kabisa kuondoka kwa sababu wanaogopa maumivu yale makali ambayo pengine yanaweza yakawapata kwenye mioyo yao. Wanaogopa ile aibu ambayo inaweza ikawapata kwa watu ambao wanaambatana nao kwenye maisha. Lakini nikusisitize tu kuwa makini, usichukulie poa swala la kuwahi kutambulisha mahusiano yako kabla hayajakomaa. Naitwa Simon Sogodi, subscribe kwenye channel yangu hapo, alafu pia gonga kengele usije ukakosa video ambazo zitafuata. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.